Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bahati hiyo. Lakini kuna nchi kama Burundi ambayo kutoa nyimbo zinafikia Burundi tu pale pale na zikienda mbali Rwanda. Kuna nchi kama Uganda muziki wake alipokuwa Jose Chameleone ndio zilikuwa zinafika mpaka huku, lakini hao wengine walivyo. Kuna msanii kama Spice Diana ni mkubwa sana pale, lakini hapa ukiangalia hiti zake maskini Mungu hazifiki za kutakikana. Kwa sisi wa Tanzania tuna bahati ya kufika East Africa nzima. Mungu ameipa bahati unapokuwa Nigeria kipindi hichi, ukitoa nyimbo yako inaenda Afrika nzima. Yaani hiyo no doubt. Ndio maana toka mtoto mmoja tu Nigeria akatoa nyimbo siku mbili tatu, akatoa nyimbo tatu tu, analinganishwa na wasanii wakubwa kwenye nchi. Kwa sababu tayari industry yao ishatiki kwenye hii Afrika nzima. Kwa hiyo wale kama wa Nigeria mwanzo walikuwa wana kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba wanapotoa nyimbo sio tu Afrika, ili waweze kuhiti nchi za nje za Uingereza kama wanavyohiti sasa hivi. Sasa ilibidi wafanye kazi ya ziada. Na sisi kama Watanzania tulikuwa tuna mtihani miwili, yaani utoe nyimbo iende Afrika kwanza, huo mtihani wa kwanza. Na East Africa tushapewa. Iende Afrika lazima ufanye kazi ya ziada. Alafu na kazi ya ziada ya pili ya Afrika sasa uende duniani. Wenzetu wao walibaki na hatua moja, sisi tulibaki tuna hatua mbili. Sasa kuna nchi huko chini ukienda kama kina Ethiopia usikuta una hatua hata 100. Kwa sababu wao yani ni wana kazi ngumu kuliko wetu. So sisi tushapata bahati hiyo. Kwambia viongozi wangu nikwambia sasa hivi itabidi tufight, tuambie tunafanyaje kuingia Afrika. Tukafanya kazi, na kwa bahati mbaya sana unapotoa nyimbo ya kuitafuta Afrika, Afrika haiwezi kutoa nyimbo kama eti ukimuona wakaipenda, haiwezi, itachukua muda sana, tusidanganyane. Lazima unaona mix vipi, utachanganya kidogo na lugha, utachanganya na sound zao kidogo, utachukua cha huku utaweka huku, lazima uingiane. Kwa bahati mbaya sana ukitoa hizo nyimbo huku sio kama zinapendwaga sana. Yaani inaonekana kama huyu naye talent yake ishaisha. Inaonekana ni wewe talent yako sasa hamna kitu. Atatoa mtoto mdogo ataandika Bongo Flava ya 100%, ataonekana huyu sasa hivi ana talent kuliko wewe. Pasipo kujua kwamba nikiamua kutoa nyimbo naenda kumwambia haiwezi kufika huko. Lazima utafute nyimbo za kijanja janja za kufatuka. Ndio tukaanza kufanya nyimbo za kina Namba 1, akina Mary Unio, kidogo dogo. Kimsingi nyimbo zilizokuwa zinatoka za kufuatilia nyingi ambazo tulikuwa tukizitoa nchini hapa zinaonekana kama vichekesho na kuonekana kama hao. Sasa mimi nature yangu ya kutoka kwenye muziki sijatoka kama mwimbaji ninakoo sana. Mimi nimetoka kwa sababu ya kuandika. Moja ya wito wangu mwandishi. Kwa hiyo sasa unapotoa nyimbo za kimataifa lazima uandishi upunguze kidogo, kwa sababu ukiandika sana hawakuelewi ile lugha yako. Inabidi utafute melody za kijanja janja. Ona na na baby, ona na na, yani mtu at least relate na wewe. Hiyo ikasaidia sana. Ndio sasa hivi tunaonekana, unaweza ukatoka ukaenda kufanya show sijui Guinea Bissau, ukaenda Ivory Coast, unajaza, ukifika pale ukiambia nyimbo ni mpende nani, hawajui. Sasa unakuwa na kazi ambayo kuna season unatoa nyimbo ya kuwataja watu wa kule show ziendelee. Kuna season unatoa nyimbo za huku ili pia huku watu wasione kama hawasichukulie kinyonge, ndio unaenda kuachia nyimbo kama akina Nawaza, unaachia nyimbo kama Mtasubiri, kama vitu vipo, usifikiri kitu kimeisha. Ukitoka hapo utaenda nyimbo zingine kama akina Roho huko, kina Wanda, unatafuta huko mambo yafunguke. Wasanii wao au mashabiki wao wa Tanzania wakitoa hizo nyimbo wanapenda sana nyimbo za kwao kuliko nyimbo hizo. Tatizo linalotokea hapa na zile nyimbo wasanii wengi, kwa mfano sisi tulikuwa na changamoto hiyo kwenye lebo, msanii anamwambia mdogo wangu inabidi uanze kupinduka. Boss wanaona kabisa niache kuandika nyimbo huyu hapa au tena sasa hivi. Haya. Kwa msanii anaona, kwa mfano wakati tuko tunafanya shughuli na Rayvanny. Rayvanny sasa hivi yuko anafanya kazi na Next Level na Ziki, na namshukuru miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana. Tulifika tulizungumza masuala yeye kutoka katika lebo, tukaongea vizuri. Japo katika kutoka siku zote kunakuwa kuna mambo ya maelewano hapa na pale, lakini tulimaliza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Nyimbo yake ya kwanza kuitoa amenishirikisha mimi, kwangu ni heshima. So Rayvanny sasa hivi yuko WCB Wasafi, lakini amebaki kama familia.
Mwanzoni wakati namwambia mdogo wangu lazima upinduke, Rayvanny ni miongoni mwa watu wa kuwaoga sana. Naona kama da nikipinduka tena kitoa nyimbo yangu eti na uchali au na uzungu au na nini, mtu huko akitia bongo flava mimi nitaonekana nimefeli. Lakini that's the only way inaweza kukusaidia wewe ukafanya show za nje na ukaingia nchi zingine za nje. Sasa huku wa Tanzania ukitoa nyimbo za kitaka kimataifa, wao wanataka utoe nyimbo za kina Lala Salama, wanazipraise hizo. Halafu usipoenda kimataifa, huku wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kukutukana. Kwa hiyo sisi wasanii tukiwafuatisha sana washabiki wa Tanzania pia nao wanatutoa kwenye line. Mimi nikitoa nyimbo, management yangu na Mungu wangu sio, mimi nikitoa nyimbo najizima data, tukana wanavyojua. Nikiimba Sankatumera Sankatumera tajua mwenyewe ndio nishatoa hivyo. Najua nikikaa mwenyewe nawaza, najua talent yangu na uwezo gani, sina uwezo gani. Naambia muda huu ukifika nitawapa nyimbo ya Kibongo Flava ya maandishi. Muda huu kama nitaweka vituko, hichi kituko changu. Mtu anakuja juzi hapa eti nile. Akachu, akachu, akachu. Madem zetu wote mwacheze eti nyimbo hiyo. Akasema toa ule mmoja kwa mwanamuziki wa bongo hapa angekuwa matusi sije kuona kwenye nchi. Ndio maana mnapitwa nyinyi muziki gani? Dunia sasa hivi unataka kuwaletea maandishi ya Kiswahili ambayo hawakuelewi unaongea nini, utapitaje? Kwa sisi wanamuziki lazima tuwe na misimamo yetu. Na sisi wanamuziki wenyewe tusiogope, yani mtu mimi kujaribu siogope muziki mimi nafanya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna kazi ya kusema tunaiataki twende Afrika. Wakati sisi tunataka kwenda Afrika, wa Nigeria wanataka kwenda duniani. Kwa sababu Afrika kwa washamaliza ilikuwa big deal tena. Sisi tunapambana, tuna uwezo wa kufikia uwezo wa kufanya show tukajaza viwanjani Afrika. Wenzetu sasa hivi wana uwezo wa kufanya show nje ya Afrika viwanjani. Sasa Mtanzania asiyejua thamani anaweza kaona kama wale sisi labda sisi tumepoteza, lakini sisi tumefanya achievement kwenye upande wetu wa kuweza kuingia Afrika na kujaza kwenye uwanja ambao tulikuwa tufanye, na wao wenzetu wameingia katika achievement ya kufanya dunia. Sasa hivi sisi tazungumza mimi na management yangu na lebo yetu, tuko kwenye kuitafuta dunia. Haichukui dakika moja. Hata mtu anapokuambia unatakiwa uende Marekani ukajaza sasa hivi, wewe pale baba yako yupo atakuja kwenye show. Maana mtu ukiangalia nje, apart from watu wanaokuja katika nchi za nje, ila wale wenzetu wa magharibi, watu wengi wanakuja kwenye show zao ni wao wenyewe kwanza. Wako wengi, sisi wametuzidi. Kwa hiyo tuna tatizo la kwamba wao wako wengi nje, sisi tuko wachache. Kwa hiyo wana uwezo wao wenyewe. Sasa kuna wao wenyewe, wale mabwana wana wanawake wengi wa Kiwest, wa East Africa, yani wana ushawishi. Kwa wana wanawake zao, wana viramba wao, wana chawa wao. Ukijumlisha na hizi nchi zingine ambazo zinapenda muziki wao, kujaza dakika sifuri. Sisi huku wa East Africa, tuzungumzie Tanzania, kwa bahati mbaya sana vizazi vyetu nyuma vijasafiri sana kwenda huko Ulaya. Kwa hiyo ili uweze pale kukonka, uweze kujaza, lazima uwe na fan base ya Afrika kweli kweli. Sio utegemea Tanzania. Sisi tukienda kwenye show Bostari anajua wa Tanzania 15% au 10%. At least wa Kenya watakuwa 20%. Kutoka hapo wanakuja watu wengine Zimbabwe, sijui Malawi, sijui nchi gani, wanakuja watu wa Kenya, wanakuja watu wa Kongo, watu wa wapi. Kwa hiyo mashabiki zetu nao wasitaki kutupressurize, wasitaki kutuendesha. Sisi tuache tuifanye operation katika namna ambayo tunakuwa comfortable na namna ambayo tunaamini tunaweza kufika, lakini katika kufika lazima watuwezeshe katika hii mitandao. Haiwezekani wewe umekazana tu miaka yote YouTube, miaka yote Boomplay, miaka yote hazitupi hela. So mashabiki zetu kama tupenda kweli, matusudu na tufike mbali. Tuwe tuna maendeleo. Mtu akifanya kitu tu huko, watu tutumie, angalieni mwenzenu huyo. Basi kaimbe wewe. Sio vile. Hapo kweli inaumiza. Kwa hiyo mimi namheshimu sana Mr. Haruni sana. Mr. Haruni ni mwanafanya kazi tangia zamani, muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Mr. Haruni mara kwanza anafanya kazi. Nakumbuka kipindi cha Best Station kufanya kazi.